Habari, ningependa kukaribisha katika webinar yetu ya siku ya leo, na topic ambayo tutaenda kuizungumzia kwa siku ya leo ni topic ambayo inahusiana ni namna gani unaweza kuanzisha YouTube bila gharama yoyote kubwa. Ni namna gani unaweza kuanzisha YouTube channel kwa gharama ndogo, lakini mwisho wa siku ukafikisha ujumbe wako kwa watu wengi. Na hii ni imetokana kwa sababu nimekuwa nikipata maswali mengi sana kwa watu wakiwa wananiuliza kwamba Lazaro, nataka niweze kuanzisha YouTube channel. Lakini mwingine anasema kwamba mimi sina hela kuweza kununua kamera, mimi sina hela labda kununua kitu fulani ambacho mic kwa ajili ya kuanza kujirekodi. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo kama utavizingatia unaweza ukaanzisha YouTube channel yako na ukaweza kutengeneza vitu ambavyo utashare na watu katika platform ulizokuwa nazo za kwenye mitandao. Nikwambie kitu kimoja kwamba hauhitaji kuweza kuwa na kamera ya bei kubwa kuweza kuanzisha YouTube channel. Haikuhitaji uweze kuwa na mic ya gharama kubwa sana kuweza kuanza YouTube channel, wala haikuhitaji uweze kuwa na laptop labda ya milioni 2, milioni ngapi kuweza kuanza YouTube channel. Nataka niweze kusimplify, niweze kurahisishia kitu ambacho kitakusaidia uweze kuona ni namna gani sasa unaweza kuanza kushare content ulizokuwa nazo katika YouTube channel. Cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu sana sana kwa mtu ambaye unataka kuweza kuanza YouTube channel ni lazima uweze kuwa na email. Email ndio kitu ambacho ni cha msingi sana sana kwa mtu ambaye anataka kuweza kuanza YouTube channel yake. Uweze kuwa na email ambayo email ndio itakusaidia kuweza kufungua nini? Kuweza kufungua YouTube channel yako, kwa sababu unapoingia kwenye YouTube channel ya kawaida na ukataka kuweza kufungua YouTube channel yako, kuna sehemu ambayo utaambiwa uweze kusign in. Kuna sehemu ya kusign in, ukibonyeza kwenye vile vimistari vya upande wa kushoto au wa kulia kule juu, utaona kuna sehemu imeandikwa sign in. Pale unapo sign in unaingiza email yako. Ushaingiza email yako, utatengeneza channel yako ya YouTube. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Lakini vile vile haikuhitaji uweze kuwa na gharama kubwa sana kuweza kuanza YouTube channel. Kama wewe ni una simu na una laptop, hauhitaji kuweza kuwa na kamera yenye gharama kubwa sana, wala haiwezi kukuhitaji uweze kuwa na mic ya gharama kubwa kuweza kuanza kurekodi vipindi vyako au kuanza kushare content uliokuwa nayo katika YouTube channel. Kitu muhimu sana sana ambacho unapaswa kuwa nacho ni uweze kuwa na simu, na kama utakuwa uko vizuri kwenye kipato uweze kuwa na laptop. Siku hizi laptop sio lazima, kuna laptop mpaka za 200,000 unaweza kupata laptop. Unaweza kupata simu laptop ya 250,000 ambayo ni nzuri tu, na unaweza kupata simu ambayo labda kuanzia 200,000 ambayo ni nzuri pia. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mtu ukiwa na 450,000 ni kitu ambacho ni kizuri sana au ni capital nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuanza YouTube channel yako. Haihitaji uweze kuwa na kamera ya shilingi 600,000 au 700,000 au laki ngapi. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Simu na laptop yako ni vitu ambavyo ni muhimu, na earphone ambayo earphone inaweza kata ni earphone ya 5,000, earphone 10,000 inatosha kuanza kushare content zako katika YouTube. Lakini unaweza kuwa unajiuliza kwamba sasa mimi nikitaka kuweza kushare video na watu nitashare kwa kutumia nini? Nikitaka kuweza kutengeneza content kwa mfumo wa video nitatengeneza kwa kutumia nini? Kama utakuwa unanifuatilia katika YouTube video zangu ambazo nimekuwa nikishare mara nyingi sana sana kusisitiza watu juu ya mbinu ambazo zinaweza kuwasaidia content zako kuweza kuwafikia watu wengi sana. Nimekuwa ni mtu ambaye nikipiga sana kelele kuhusiana na kutengeneza videos, lakini vile vile kutengeneza podcast. Lakini kwa sababu sasa hivi ya teknolojia, kuna platform nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kurekodi content zako za video na mwisho wa siku ukashare katika YouTube channel uliyokuwa nayo, ukashare katika Facebook, ukashare katika Instagram na mitandao mingine ambayo nayo, na watu wakaanza kutambua. Hasa kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, hasa kwa wewe ambaye ni mtu ambaye unajihusisha na shughuli za kijasiriamali. Sehemu ambayo umeweza kuestablish biashara yako, sehemu ambayo umeweza kuestablish shughuli yako yoyote ile ya kijasiriamali, hauwezi ukasema utegemee wateja katika eneo ambalo umeweza kuestablish biashara yako, shughuli yako ya kijasiriamali. Ni lazima kwa sasa hivi uweze kubadilisha akili yako na uweze kuendana kutokana na dunia inapoelekea. Watu sasa hivi kwa asilimia kubwa wanaangalia kupata wateja kwa kupitia mitandao ya kijamii. Watu sasa hivi kwa asilimia kubwa, hasa wafanyabiashara, wanaangalia kuweza kutanua biashara zao au kutafuta wateja katika maeneo mengine kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inabidi uweze kushtuka, uweze kuangalia mitandao ya kijamii katika nyanja nyingine. Kwa hiyo mfano tuchukulie mfano la kuna platform ambayo mimi huwa naitumia kuweza kutengeneza content. Mfano kama hii ambayo unasikiliza sasa hivi. Hii platform inaitwa ni Zoom. Zoom meeting, huu ni mtandao ambao mtu unaweza kutumia kuweza kurekodi kwa njia ya video, unaweza kutumia kurekodi kwa njia kama ya podcast, kama hivi naweza nikaweka picha yangu nikawa na rekodi hapo nasikiliza. Lakini vile vile unaweza ukaalika watu wakawa wanakusikiliza wewe kwa ujumbe ambao unawapatia. Kwa kama ni mfanyabiashara, unataka kuelimisha watu juu ya biashara ambayo unafanya, unataka kuelimisha watu juu ya bidhaa uliokuwa nayo, unataka kuelimisha watu juu ya huduma uliokuwa nayo, Zoom meeting ni moja kati ya platform ambayo ni nzuri, itakusaidia kuweza kutafuta wateja wa kudumu katika biashara uliokuwa nayo. Hiki tunasema sana, lakini kuna watu ambao hawanielewi kwa sababu wanadhani wateja waliokuwa nao katika sehemu ambayo wamesha biashara zao inatosha. Lakini mitandao kama hii ni mitandao ambayo watu tunataka tuitumie vizuri. Mfano kwenye Zoom meeting ni free for free. Unaweza ukafanya meeting for free. Na hapa watu wanaweza kujiunga watu 100, haulipi chochote, ni bure. Watu 100 unaweza kuongea nao. Mtu kama ana swali unaweza ukamuunganisha, akauliza swali ukamjibu. Tena ni live kabisa. Kwa kama mtu ni unafanya biashara, kusema kwamba unalalamika kwamba unakosa wateja ni kosa moja kubwa sana. Kwa sababu kama una WhatsApp, kama una Facebook na una friends wengi katika Facebook na Instagram na WhatsApp, iweje unakosa wateja wakati kuna platform ambazo zinaweza zikakusaidia kuweza kutengeneza wateja? Kwa sababu najua wengi wetu tukianzisha biashara tunataka tutatue matatizo yetu. Wengi wetu tunakuwa ni wachoyo sana katika biashara ambayo tunataka kuzianzisha. Hatutaki kuonesha watu thamani ambayo inapatikana katika biashara ambazo tumezianzisha. Lakini kumbe tukitumia platform kama hizi kuweza kuelimisha watu juu ya bidhaa au huduma tulizokuwa nazo, kuweza kuonesha watu juu ya utatuzi ambao unapatikana katika bidhaa zetu, tutakuwa na nafasi kubwa sana kuweza kutengeneza wateja wa kudumu, sio katika maeneo ambayo tunaishi tu, hata katika maeneo mengine ambayo ni ngumu kuweza kuyafikia, haswa kwa sababu tuko Tanzania, hata na duniani kwa ujumla. Kwa sababu Zoom meeting inaweza kukusaidia kuweza kupata watu mpaka wa nchi mabara mengine au nchi zingine. Mfano mimi kupitia Zoom meeting nimeweza kupata watu kama wawili ambao ni mmoja, wawili kutoka Burundi na mmoja kutoka Ujerumani, ambao wao watajiunga katika mentorship yangu, Akili ya Ushindi Mentorship. Na ni kupitia Zoom meeting na WhatsApp na platform zangu zingine za mitandao ya kijamii niliyokuwa nayo. Sasa wewe inakushinda nini kuweza kutumia platform kama hizi kuweza kutengeneza uthamani katika biashara uliokuwa nayo? Inakushinda nini kuweza kutumia platform kama hizi kutengeneza content ambazo utashare katika mitandao yako ya kijamii? Kwa sababu kama una laptop, kama nilivyokuwa nakwambia, kama una simu, hauna sababu ya kusema kwamba nakosa wateja katika biashara niliyokuwa nayo. Hauna sababu ya kusema kwamba mimi watu hawanijui. Hauna sababu ya kuweza kusema kwamba mimi kipaji changu nawezaje nikakifanya kuweza kujulikana kwa watu wengine. Ni kwa sababu umekuwa na uvivu wa kuweza kujifunza ni namna gani unaweza kutumia mtandao wa kijamii kuweza kufanya watu wakutambue kutokana na kipaji ulichokuwa nacho, kuweza kufanya watu wakutambue kutokana na biashara uliokuwa nayo, kuweza kufanya watu wakutambue kutokana na huduma uliokuwa nayo pia. Ni lazima sasa hivi uweze kuamka uanze kuangalia mitandao ya kijamii katika taswira nyingine. Ni lazima uanze kuonesha uthamani kupitia mitandao ya kijamii katika biashara ambayo unaifanya. Usiangalie tu kwamba nina WhatsApp, nina Facebook na Instagram basi imetosha. Tumia mtandao kama hii Zoom. Alika watu, waambie leo nataka nitoe elimu juu ya bidhaa yangu fulani. Alika watu, waambie leo nataka niweze kuelimisha juu ya kitu fulani. Kwa sababu nimesha kusema kitu moja na kila siku naendelea kuelimisha. Kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kama unataka kuweza kufanikiwa katika biashara yako. Ni lazima uhakikishe kwamba watu wanakujua katika biashara yako. Ni lazima ufanye juu chini uweze kuhakikisha kwamba watu wanakupenda. Ni lazima ufanye juu chini uhakikishe kwamba watu wanakuamini. Sasa vitu hivi vyote hauwezi kuvitimiza kama hauwezi ukafanya vitu kama hivi ambavyo mimi nafanya kuweza kujenga uaminifu kwa watu wengine. Vitu vyote hivi hauwezi ukaweza kuvifanikisha kama unatumia tu mtandao mmoja wa kijamii kutafuta wateja, kama unatumia tu Instagram, kama unatumia tu WhatsApp na imalizika kazi. Na WhatsApp watu wengi huwa wanatumia kuweza kujipromote kwa njia za message. Njia za message ni njia mbovu ya kuweza kujipromote kibiashara. Na hichi ni kitu ambacho kila siku huwa nakisisitiza sana. Kwa sababu WhatsApp unakuta ndio nimetuma kwenye grupu tangazo, Message ziko nyingi sana, mtu anaingia na scroll anapita tu matangazo yako. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kujifunza kuvitumia ili viweze kunufaisha. Mojawapo ni utumie Zoom meeting, andaa meeting yako. Andaa kama ni seminar yako, andaa seminar kwa sababu nini maana webinar? Webinar ni seminar ambayo inaandaliwa lakini kwa kutumia internet. Kwa kama hauwezi ukaenda Mbeya kutengeneza kufanya meeting kwa ajili ya kuelewesha watu juu ya bidhaa yako, kwa nini usitumie Zoom meeting ukalika watu ukaelezea juu ya bidhaa uliyokuwa nayo? Kama wateja sasa hivi huko labda Dar es Salaam wateja ni ngumu kuwapata au watu hawaji kwenye ofisi yako, kwa nini usitumie Zoom meeting ukalika watu katika magrupu ya WhatsApp uliokuwa nayo au Telegram ukaanza kuelewesha watu juu ya huduma ambayo unaitoa katika ofisi yako? Kama unaona wateja katika biashara yako inakuwa ni ngumu sana kuweza kupatikana, kwa nini usialike watu katika Zoom meeting kama hivi, ukawaambia juu ya huduma au bidhaa ulizokuwa nazo, ukaelekeza watu juu ya uthamani ambao unapatikana katika huduma ulizokuwa nazo? Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo unataka kuweza kuvifanya ili mwisho wa siku viweze kusaidia katika biashara ambayo unaifanya, hasa kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara. Zingatia sana hili. Lakini pia kuna platform nyingine inaitwa GoMeeting. GoMeeting ni platform pia ni nzuri, ni kama Zoom meeting lakini yenyewe ni tofauti kidogo, ambayo pia unaweza ukaitumia kuweza kusaidia kuweza ku create value kwa kitu ambacho unakifanya, kuweza kusaidia kupata wateja, kuweza kusaidia kutengeneza uthamani katika biashara ambayo unaifanya, kuweza kusaidia kutengeneza thamani katika kwenye jina lako pia. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni muhimu, hizi ni platform ambazo ni muhimu. Wewe ambao unasema kwamba unashindwa kutengeneza content, fuata masomo haya ambayo nimeweza kuelekeza. Wewe ambao unasema kwamba nahitaji niweze kuwa na kamera, niweze kuanza kutengeneza content, tumia platform hizi ambazo nimeweza kukuambia. Wewe ambao unasema kwamba mimi nakosa wateja katika biashara yangu, tumia mbinu hizi ambazo nimeweza kukuambia kutumia Zoom meeting na Go Meeting. Wewe ambao unasema kwamba mimi hakuna watu ambao wanatembelea katika ofisi yangu au nataka nifanye sasa hivi na sehemu fulani lakini naona sasa hivi hali ni ngumu, tumia Zoom meeting. Unga bando kwenye simu yako, alika watu, weka title yako unataka kuelekeza kitu gani, wafundishe watu katika Zoom meeting. Sio lazima uende kwa watu kule walipo, wakati kuna platform nyingi sana watu wanapoteza muda kwenye simu, unakuta kwamba wana vitu vya maana vya kufanya. Tumia Zoom meeting, alika watu. Hii Zoom meeting inaweza kuwa ni ofisi yako. Kwa kama utaitumia vizuri utatengeneza value ambayo mwisho wa siku itakusaidia katika vitu ambavyo unaifanya. Na imani kwa video hii ya siku ya leo, mimi naomba niishie hapa. Na ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nitakie wakati mwema na Mungu akubariki sana.